Pia kwenye starting 11 msimu wa 2019 20 ambao ndo msimu wa tatu akiwa na Maritzburg United, huyu Rushine De Reuck kwanza alikuwa pia kwenye starting 11. Safari hii kocha alikuwa ni Eric Tinkler. Fadlu alikuwa kashaenda Orlando Pirates akiwa assistant coach. Nafikiri watu wanajua hilo. Kwa hiyo Eric Tinkler akawa amepewa kijiti na huyu De Reuck alikuwa ni mchezaji ambaye amecheza katika mechi zote za msimu akiwa na Maritzburg United, yani hakukaa bench mechi yoyote, alikuwa akiaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, na by the way mpaka anamaliza season yeye aliweza kuchaguliwa beki kuu nchini South Africa. Umenielewa? Manake 2019 2020 Absa Premiership Defender of the Season. Umenielewa? Yeye ndo alikuwa na hiyo tuzo, umenielewa? Na alikuwa na performance bora sana by the way. Alikuwa na ile aerial challenges zake aliziwin kwa asilimia 69 ikiwa ndo ana rank the first, yani manake hakuna beki ambaye amechallenge mipira ya juu zaidi kuzidi yeye kwenye hiyo season, lakini vile vile defensive challenges aliweza kuziwin kwa asilimia 72 pia akiwa ni the first. Umeelewa? Hakuna mchezaji au beki mwingine yoyote ambaye aliweza kuwin zaidi yake na alisaidia timu yake kuweza kupata clean sheet 13 na kuipandisha mpaka nafasi ya saba. Maanake msimu wa nyuma yake ilimaliza nafasi ya 15, msimu unaofuatia ikapanda mpaka nafasi ya saba. Na performance hiyo by the way ndio ilimvuta sasa coach Molefi Ntseki kuweza kumwalika kuweza kuingia kwenye kikosi cha Bafana Bafana for the first time mwezi Novemba mwaka 2020.